Tabdhir, atabdhir ni kufanya israfu. Unafanya israfu namna gani? Israfu ni matumizi ya ziada yasiyohitajika. Kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kwamba tutoe, tuwasaidie ndugu, tuwasaidie maskini na kadhalika, na tufanye katika ujuhul khair, mambo ya kheri tuyafanye, lakini utoaji wako huwe kati na kati, usiwe na israfu katika utoaji wao, kwa sababu endapo wewe utakuwa na israfu utafananishwa na shaitani au na matendo ya shaitani. Na hii tabdhiri, huu utoaji wa fujo, wanasema wanawazuoni wengine ni infaqu akthar, yani kutoa zaidi ya jinsi unavyohitaji, yani mujawazatul haddi fil infaq, kuvuka mpaka katika kutoa. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio tabdhiri. Lakini wengine wanasema ni ziyadatu fil wasat, katika yani kuzidisha katika ukati. Ukati na kati ni utoaji huu, wewe ukazidisha kule, kuzidisha ndio nini? Ndio israfu yenyewe, ndio tabdhiri. Na kuna baadhi wanazuoni wanasema hata kama ni katika ujuhul khair, ukatoa zaidi hata kama ni katika kheri, vile vile ni israfu. Kuna baadhi wanazuoni wanasema hivyo, lakini kuna baadhi wanasema hapana, kama umetoa zaidi katika jambo la kheri, hiyo sio nini? Hiyo sio israfu. Lakini kuna kheri na kheri zake. Kuna kheri, ulaji ni kheri. Ulaji ni nini? Ni kheri. Lakini sasa wewe chakula chako kimekuwa kingi kiasi hicho, ni jambo la kheri, kula ni kheri. Lakini kheri hii sasa ikizidi utaenda kutupa. Kwa hiyo upande huu ni kheri ambayo haitakiwi kwa nini kuzidisha pale. Lakini kuna utoaji wa kheri, kuna shida msikitini pale, pesa ninazo hizi nimezitoa katika kheri hii. Hii ni wajihi ambao ni wajihi Abubakar alikuwa anatoa mali zake zote katika nini? Katika kheri. Kwa hiyo lakini ama israf ama tabdhir, utoaji hata kama ni kidogo katika jambo la haramu, hiyo ni nini? Hiyo ni israfu, ni haramu na ni israfu. Jambo la haramu halitakiwi, jambo lile la haramu kisheria, ukatoa hata kidogo ukatoa, utoaji huo ni nini? Utoaji huo ni nini? Ni israfu na ni tabdhir na ni haramu, utoaji wa namna hiyo. Sema bana, nimetoa kidogo tu bana, hiyo si dhambi, si haramu hiyo, hiyo si kamari. Umemsaidia mtu bana, nenda kabeti pale, unampa hela shilingi moja, 1000 bana, kabeti pale. Sasa kwenda kubeti ni kwenda haramu, na umempa kidogo tu 1000 tu au 500 tu, akatafute mikeka huko tayari. Umetoa hela ndogo sana katika haramu, hiyo ni israfu, ni haramu na ni israfu. Umeeleka ndugu zangu? Kwa tujichunge sana katika masala kama haya. Allah anasema, kwa nini mnaambiwa msifanye israfu? Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatini, hakika wale wanaofanya israfu, wanaotoa kwa israfu, kanu, wamekuwa watu hao, ikhwana shayatini, ni ndugu wa maibilisi, ni ndugu wa mashaitani, ni marafiki wa mashaitani, watu wa namna hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanasema wanazuoni, kullu mubadhirin akhul lishaitani, kila anayetumia kwa israfu kwa ziada ni ndugu wa shaitani. Kwa sababu gani? Na kila ndugu wa shaitani anafanana na shaitani. Ni vipi? Huyu mtu anayefanya israfu anahesabika kafara bini'matillah. Amefanya nini? Ameikufuru neema ya Allah. Allah amempa neema mtu huyu, sasa mtu anaikufuru, ameelekezwa matumizi ya neema ile, yeye anaitumia vingine. Kukufuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sawa? Kutumia ziada ni kukufuru neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na shaitani alifanya nini? Alikufuru neema ya Allah aliyompa. Allah amemneemesha, amempa ilmu, amempa cheo, amempa nafasi. Shaitani akakufuru neema ile. Sasa hapa Allah sema innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, wale wanaitua na matumizi mabaya, wanaikuwa na matumizi ya israfu, wamekuwa ni ndugu wa shaitani. Vipi? Kwa sababu wale wamekufuru neema na shaitani alikufuru nini? Neema ya cheo alichopewa. Sasa wanakutana pamoja, wanakuwa ni ndugu. Sasa mtu ukiwa ndugu wa shaitani unakuwa ni shabihu lahu, unakuwa tayari wewe umeisha pata hasara kama alivyopata hasara yule ashaitani.
Sasa wanasema wanawazuoni, wakana shaitanu lirabbihi kafura, na amekuwa yule shaitan anasema Allah, wakana shaitanu, na amekuwa yule shaitani lirabbihi, kwa Mola wake, kafura, ni mwenye kukufuru. Sasa kama shaitani yeye kwa kupinga neema ya Allah alikufuru, basi na wewe ni kwamba kwa kupinga kuleta matumizi mabaya umekufuru. Lakini hapa inakuwa kufuru wa Ibilisi yule ni kufuru ya kumtoa katika mstari wa sawasawa, lakini wewe kufuru yako sio kufuru ya kutoa katika Uislamu, bali ni kufuru ya kwa nini? Ya kupinga neema za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala, amekupa wewe na hajampa mtu mwingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sasa, anatujia akisema kwamba wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha. Wa imma tu'ridanna anhum, kuhusu ndugu tunakwenda jamani, hawa ndugu tumeambiwa tuwasaidie, si ndio hivyo jamani? Tumewaambia ndugu tuwasamee, tuwasaidie, maskini tuwasaidie, isipokuwa tumekatazwa nini? Israfu. Tuko sawa sawa? Sasa masala ya ndugu na udugu, kuna jambo linaweza likatokea kwa ndugu. Tunasema jambo kutokea kwa ndugu, yawezekana ndugu huyu umemwahidi jambo, ndugu huyu umemwahidi jambo kwamba mimi ndugu yangu nitakusaidia. Ndio akasema wa imma turidanna anhum, yawezekana wewe ukawadhihirishia ndugu zako, sawa, jambo lolote la kuwasaidia, ibtighaa rahmatin min rabbika, kwa kutaraji wewe kupata rehema kutoka kwa Mola wako, kwamba mimi Allah akinijaalia nikaja nikapata hivi nitakusaidia. Labda umemdhihirishia ndugu yako namna hiyo, yani umemueleza kitu cha namna hiyo. Anasema Allah faqul lahum qawlan maisura, basi waambie maneno mepesi laini. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba yawezekana umempa ahadi ndugu yako ya kumsaidia, pale amekuomba huna kitu, unataka umsaidie ndugu yako, na kama unataka umsaidie ndugu yako na uwezo wa kumsaidia pale huna, lakini unataraji kupata, basi mwambie maneno mazuri. Haya ndio mafundisho na maelekezo ya Qur'ani ambayo maneno hayo anatuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hukosea sana hapo. Yawezekana ndugu yako ana shida na kweli wewe umemwahidi kwamba utamsaidia, lakini bado kile cha kumsaidia hujakipata, wewe ukamwambia kwamba mimi sishakwambia mimi bana, wewe mimi ninafahamu shida yako. Unaona lugha anamwambia hiyo lugha, ukiona lugha inavyokuwa, mimi sishakwambia sijapata bado, nikipata nitakupa. Sasa hii lugha ya mfano huu Qur'ani haitaki. Tunaonywa na Qur'ani na tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, itakuwa useme qaulan maisura, pamoja na kwamba utamsaidia ni wewe na umeahidi kwamba ukipata utamsaidia, lakini na bado haujapata, faqul lahum qaulan maisura, waambie maneno mepesi laini kwamba ndugu yangu, ninafahamu shida yako na kweli ninahangaika, na Allah akiniwezesha nikifanikiwa kupata nitakusaidia. Imeeleweka vizuri? Sio lugha hii ya uzungumzaji wa namna hii na ile kwamba mimi nafahamu bana, wewe kila siku asubuhi si mimi najua habari zako, ile haipendezi, si mafundisho na si adabu za Waislamu katika kufanya jambo la namna hiyo. Tuendelea, Allah anasema wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti. Mafundisho haya tunaendelea kwa sababu ni aya zinazungumzia kutoa, wasaidie wasaidie, usifanye ubadhirifu katika kuwasaidia, si ndio hivyo? Sasa anasema Allah anatupa muongozo, wala taj'al yadaka, usiufanye mkono wako, wala taj'al yadaka, usiufanye mkono wako, maghlulatan, umefungwa ila unukika, kwenye shingo lako, wala tabsutha, wala usiukunjue, kulla albasti, kuukunjua wote. Hizo ni ishara za kuonyeshwa namna ya utoaji, kwamba katika hali ya utoaji usiwe bakhili.
Kukunja mkono katika shingo maanake ni mkono wa birika huu, wanasema sasa mkono wa birika. Hasa zile birika za zamani zile zimekaa namna hizi, unaona mkono wako ulivyokaa, zile birika za kizamani siku hizi zipo, sio hazipo zile, maki imekaa namna hii mkono wake ndio ikatwa mkono wa birika, alisema wazee kwamba ni mkono ambao umeukunja, hautoi, bakhili. Sasa Qur'ani haitaki uwe bakhili, lakini hapo hapo Qur'ani haitaki uukunjue mkono wote. Yaani maana yake unatoa watu, wewe unatoa watu, hapana. Usiwe bakhili na wala usitoe. Kuwa nini? Kuwa kati na kati. Usibakhilie na usitoe, ila toa kwa nini? Kwa utaratibu maalum wa utoaji. Na akasema endapo utafanya hivyo, fataquda maluman mahsura. Fataquda, utaishia wewe, yani fataquda fataswira, tafsiri yake fataquda fataswira, yani utakuwa ukifanya hivyo, imma umekuwa na ubakhili hutoi, imma unatoa moja kwa moja bila hisabu. Fataquda fataswira, yani utakuwa wewe mwisho wako maluman mahsura. Maluman maana yake ni mwenye kujilaumu au mwenye kulaumika. Maluman ni mwenye kulaumika. Mahsuran ni mtu mahbusan. Mahsura maana yake mahabusa, yani umekuwa ni dhalili, umefungwa. Ni vipi hapa katika fani za kiasalibi albalaghia, watu wanapenda penda lugha zile za kibalagha, kuna kitu wanakiita watu wa balagha allaf wa annashru murattab, allafu wa nashru murattab au lafu wa nashru murattab. Yani hii ni kitu kinatajwa huko nyuma katika hali ya kiujumla, sawa? Halafu mwishoni zinaelezwa sifa ya vitu viwili, kwamba kimoja ukikifanya sifa yake itakuwa ni hii, na ukifanya cha pili sifa yake itakuwa ni hivi. Umeeleweka vizuri? Asalibi albalaghia, lafu wa nashru murattab. Sheikh wa lugha mwenyewe yuko hapa anafahamu habari hizo. Sasa unaambiwa mtu usijalie mkono wako maghlulatan ila unuqika, umeufunga shingoni, yani usiwe bakhili. Wala tabsutha kulla albasti, wala usiukunjue wote. Fataquda, utakuwa. Maana yake nini? Utakuwa nini? Maluman mahsura. Vitu viwili vya kuangalia katika tafsiri ya Qur'an. Hii maluman, kulaumiwa, inarudi katika nini? Inarudi katika sifa ya mwanzo. Wewe ukiwa bakhili sana utakuwa nani? Maluman, ni mwenye kulaumiwa. Tunakubali, tunakataa? Bakhili jamani, bakhili anapendwa? Bakhili analaumika kila siku ya Mwenyezi Mungu. Mambo hapa hayaendi mambo. Yule bwana bakhili sana yule. Hata katika familia yako yule bakhili sana yule. Yaani mwisho wa ubakhili ni kulaumiwa tu. Uko ubakhili ukizidi utalaumika. Unacho utoi kabisa, umeng'ang'ana, mkono wa birika. Kwa hiyo fataquda maluman, ndio sifa ya mwanzo inarudi katika nini? Katika ile hali ya nini? Ile hali ya ubakhili. Imeeleweka vizuri? Ndio kasema lafu wa nashru murattab katika fani za kibalagha. Ama ukisema mahsura, mahsura maana yake nini? Nimesema mahbusa. Mahbusa maana yake umefungwa. Vile vile inarudi katika sifa ya pili, ile kuutoa moja kwa moja. Shekhe, mtu unatoa tu wewe unatoa tu, unatoa tu, unatoa tu. Shekhe, zitakuisha zile. Sasa zikiisha unabakia nini? Si unabakia mahabusa, kama umefungwa vile. Watu wanaanza, jamaa bwana, tulikuwa tunamwangalia tu bwana. Amemwaga yule, kamwaga, kamwaga, taabani. Yuko juu ya mawe sasa. Imeeleweka vizuri? Unakuwa mahabusa mpaka ya mtaji umeula, huna kitu. Imeeleweka vizuri? Sasa Qur'ani ina ladha kweli kweli. Yaani Allah anapokuelekeza, anakuelekeza na mfano ambao uko hai. Imeeleweka vizuri? Usiwe bakhili, utalaumika na watu. Na kweli utalaumika na watu shekhe. Shekhe, mali hizo umepewa hizo zina wenyewe, kwako zinapitia tu hizo. Ukizibakhilia watu watakulaumu tu. Wakiona vijana wanapita pita na mapanga wananyoa pale, vijana pote kwa mbali, muache tu, amezidi huyo, shauri zake. Kwa sababu gani? Bakhili. Lakini uko unatoa toa kidogo, mzee angalia leo, uweke upanga wako vizuri, kuna vijana tumewaonaona hapa. Kwa sababu gani? Unatoa. Imeeleweka vizuri? Na ukitoa ikizidi kutoa zaidi, utabakia huna kitu, utabakia nani? Ndio ile mahsura. Hii mahsura maana ile mahsura mahbusa, au maana nyingine wanasema ni dhalil, kalil. Hii katika surati Mulku Tabaraka pale ipo ile wa fahuwa yanqalibu ilayka albasaru khasian wa huwa khasir. Kuna aya nyingine ile pale ile hasir, Yarji'u, nimesahau ile aya, Thumma rji albasara karratain yanqalibu ilayka khasi'an wa huwa hasir. Unaona Qur'an hasir, nakusudia neno hasir katika mulku maana yake nini? Unakuwa ni dhalil, habis, umefungwa. Ndio hii mahsura maana yake. Imeeleweka vizuri? Sasa nadhani ndugu yangu tumeelewa hapo maana hiyo. Baada ya hapo Allah anasema inna rabbaka, hakika Mola wako, yabsutur rizqa, ndiye anayetoa riziki, liman yashau, kwa yule ambaye anayemtaka, wa yaqdir, na ndio anayekadiria. Allah ndio mtoaji wa riziki. Amekupa kiasi kadhaa ni yeye, amekadiria upate kiasi kadhaa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hii maana yake ni kwamba mtu usibakhilie kwa kuogopa zitakwisha, lakini vile vile usitoe sana kwa kutaraji utapata tena. Inawezekana umetoa sana halafu makadirio kwamba ndio zako zilikuwa ni hizo hizo, hautapata kitu. Na vile vile usibakhilie kuogopa kwamba hupati, hapana, toa kiasi fulani. Allah ndiyo ambaye yabsutur rizqa, ndiye anayekunjua riziki liman yashau, kwa yule anayemtaka, wa yaqdir, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anayekadiria. Innahu, hakika Allah, kana amekuwa, innahu, hakika Allah, kana amekuwa, biibadihi, kwa waja wake, khabiran basira. Khabiran ni mjuzi wa mambo ya ndani na ya nje, basira ni mwenye kuyaona. Kuna mambo ya ndani yamefichikana ndani, Allah anayaona. Kuna mambo ya dhahiri yako nje, Allah anayaona vile vile. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hizi ndio aya zetu ambazo mashaka zangu hapa wametaka tufungue nazo katika darasa letu hili la Masjid Kipata la mwezi wa Ramadhani, aya 23 Surat al-Isra mpaka aya namba 30 ambazo tumeona mukhtasari wake. Tumetakiwa tufanye nini? Tumwabudu Allah. Tumetakiwa tuwafanyie ihsani nani? Wazazi wawili. Tumetakiwa tuwafanyie wema ndugu, tuwasaidie. Halafu tukakatazwa. Tukakatazwa nini? Ubadhirifu. Ubadhirifu haufai, na ubadhirifu ukaonekana ni ndugu wa sheitani. Imeeleweka vizuri? Halafu tukatolewa tahadhari tusiogope, kwa sababu Allah ndio mtoaji na ndio anayekadiria. Na mwisho kabisa tumepewa tahadhari, yote tunayoyafanya Allah ya ndani anayaona na ya nje anayaona. Allah ndio mwafikishaji. Wa aqulu ma tasmaun, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.